XO.
Tuko katika mazungumzo ya namna au darasa ya namna ya kurudisha ukaribu katika mahusiano yako wewe na yule ambaye umpendaye, ambaye mwanzo yalikuwa ni mapenzi mazuri sana, excitement, kissing, huggings, mnatoka out na vitu tofauti tofauti katika mahusiano, lakini vinakuja vinapotea. Sasa unafanya nini ili kurudisha hali hiyo iendelee kwa kama mwanzoni? Tunafanyaje Njiwa?
Hapo mambo mengi, mambo ni mengi, lakini sasa tuongee kidogo kidogo, sio?
Kwa sababu muda wetu wenyewe pia umesqueeze.
Ya, sababu muda wetu pia ya.
Yeah.
Labda niseme jambo la kwanza ambalo unaweza kurudisha mahusiano yetu katika ile hali ya mwanzo, ukaribu wa mwanzo ambao unapunjika siku hizi. Kwanza tukifahamu tofauti ya kijinsia. Yaani mimi lazima nitambue nachokipenda mimi mwanaume, mwanamke sio lazima akipende na huenda asikipende. Tuko tofauti kisaikolojia sana sana sana. Kwa mfano nikwambie mwanamke anapenda sana muda wako. Na yani umshirikishe muda wa kuongea naye kuliko hata mapesa pesa yako, su manguo namnunulia, su nini kumuoshea gari, su trip, no.
Hata kumpa pesa sio anachotaka.
Sio muhimu. Muda wako na mimi.
Hata ukampa kadi yako, sawa, wanawake tunapenda, lakini
Ya, lakini kuna ile nataka muda wako, sio? Kwa hiyo mwanaume fahamu hiyo kitu kwanza.
give me your time, yani.
Ukishafahamu hiyo utaona anakuwa karibu na wewe mwenyewe anakuja.
Baby, baby.
Lakini pia na wewe mwanamke lazima ujue mwanaume anapenda nini. Anapenda tu kuheshimu kidogo chake anachokipata. Kuheshimu haso zake. Anapenda respect and appreciation. Wewe mwambie tu babe, pole kwa kazi. Najua unapambana sana kwa ajili yetu. We are here praying for you. Hilo tukilisema unafanya mwanaume anakuwa karibu na wewe, na yeye pia anasema nakupa muda nikusikilize kwa sababu unajali. Yes. Alafu jambo la pili la kufanya, don't stop dating your wife. Yaani hivyo hivyo kwa mtongoza zamani, mwambie macho yako tangu zamani bado unatisha mpaka leo. Yaani ulikuwa mambo ulikuwa unamwambia zamani, endelea kumwambia yale yale. Unasubiri vipi? Ulimfanya yale maneno ulimwambia yalimlainisha akakupenda ukawa naye katika mahusiano, uko naye ndani umsifie, asifie na nani? You see? Jambo lingine la tatu, lazima muone huruma. Kila mtu amuone huruma mwenzake. Kama mimi naamka nyumbani asubuhi, naamshwa, napikiwa chai, napigiwa pasi. Babe, all the best. Naenda kazini. Jioni narudi, usisahau kupitia matunda na kutengeneza juice ukirudi. Kwa nini useme asante mke wangu? Yaani kitu kidogo kama hicho. Na anaona kama sishakuoa, nimetoa mahari na nini?
Anaona ni haki yake. Mimi ndo mtafutaji.
Yes. Mimi ndo mtafutaji, inabidi uniheshimu. Hapana, tunakosea.
Ni wajibu wako kuniwekea.
Ni makosa makubwa sana. Lazima muone huruma mwenzako. Nazungumzia mwanamume amuone huruma mwanamke. Lakini pia mwanamke amuone huruma mwanaume. Unajua mara nyingi wanaume wanakuwa wanakosa furaha ya ndani ya ndoa, wanakuwa wamekaa wanataka wakae kimya siku zote. Kwa sababu gani unajua? Nje anakuwa anafikiria zaidi kuhusu familia yake ndani. Nitapata hela wapi? Nitafanya nini wapi? Nitalipa vipi deni lile? Nitalipa kodi, ada ili mwanangu aende. Kwa nikija nyumbani mimi mwanaume nakuwa na kichwa kimekuwa very exhausted. Mambo mengi yamejaa. Mke basi awe sehemu ya nini? Kunifariji. Naporudi pale nasema basi nikwambie cha usiku kafanya balaa mtaa wa pili hapo hakuna. Hata kama sio kesi zangu, lakini mimi sitaki umbea umbea. Yaani hebu sema tu pole kwa kazi, tuongee mambo yetu. Sasa una mtoto, unamfanya kazi na sura cha usiku ambaye hata sio mwanao, sio jirani, ya nini yote haya? You see, kwa haya mambo tulikuwa tufahamu tuko tofauti. Ukiyafanya hayo unamweka karibu mwenzako. Jambo jingine dogo kabisa ambalo ulikuwa ulifahamu, unaona karibu unapungua kwa mwanaume kwako wewe ni unapoona familia yako ina thamani sana kuliko huyo mwenzi wako. Yaani mama kasema kuna harusi kesho kutwa, lazima niende. Sasa mimi mume wako anakuambia please baby, tukae, hii harusi tutakwenda pamoja, lakini muda huu. Amna, mimi nitaenda siku ya kwanza maandalizi, nitalala huko huko. Siku ya inayofuatia kuna kupika vibagia vikacholi kacholi, na siku ya tatu ndio harusi yenyewe. Kwa 3 days baby ndio kwa mamangu.
Hapana.
Mwenyewe nakataa, sio? Watu wanafanya hivyo.
Yeah.
Napenda mke wangu nikirudi basi anukie nukie. Unavyoamka asubuhi, anza kujiandaa uso, uoge na nini, ndio unaendelea chai, labda napenda hivyo. Sasa baby bwana nitaoga baadaye na kupikia chai kwanza.
Na kazi nyingi.
Anaamka tu kwenye chai.
Yes, ndo anapo anasema kwamba ana kazi nyingi baadaye, kwa hiyo wacha kuandalie kwanza wewe uondoke ili yeye aendelee.
Matongotongo nini? Sasa mimi nikishakuwa nataka list, sipendi nikuone hivyo.
Kwa sababu sivyo nilivyokuzoea.
Kwanza wewe mwenyewe hujavalue kama mimi nataka nikuone msafi. Sasa hii inakuwaje? Ni vitu kama mwanaume anakuwa anakupunguza, anasema hivi okay. Na pia mwanamke pia anaweza ukapunguza, mwanaume akakupunguza mwanaume unavyokuwa. Hapendi uvae nguo za namna fulani. Bwana nimezoea hivi. Can't you switch that maisha ya utotoni ya ujana uende kwenye marriage? Una switch. Hapa nilikuwa na uhuru wa mavazi, uhuru wa kutoka, uhuru wa switch unaenda upande mwingine wa pili. Can you switch? Na switching ndio very hard thing.
Kwa sababu mara nyingi huwa tunasema kwamba umenipenda hivi hivi nilivyo.
Switching ni ngumu sana. Nilivyo. Can you change? Na uwezo kumchange mtu. Yani don't expect me Tira fall in love na mimi au na sorry, na mtu yoyote.
Ah, no, ni mfano.
Mfano, right?
Ni mfano.
Okay. Mfano sawa sawa. George achana naye George bana tatizo.
George ana mind hapa sasa hivi.
Umesikia? Mimi umenipenda hivi hivi. Unasema sasa ndio ulikuwa unavaa jinsi kipindi kile. Sasa tumeoana, huwezi kuvaa suti. Unanitafutia matambara ya suti. Mimi suti sivai. Bidi ubadilike basi, mke akuone na suti. Mimi suti sivai, sipendi. Huwezi kumbadilisha mtu. Sasa hapo kwa sababu tusikilizani, ile communication. Unazungumza kuhusu suti, sikusikilizi, hivyo sikuelewi. Kwa kuwa sikuelewi, sikupi jibu zuri. Vaa zako, wape ukoo wako, mimi niache na nguo zangu. Done. Ah, unanidharau mpaka wazazi wangu. Hamna maana. Done. Ushamdharau hapo sasa, okay. Una thamani kwa tena katika maisha yangu.
Kwa ushamtengenezea mazingira.
Issue ni kubwa, ushamtengenezea mazingira kwamba sikusikilizi tena from the day one. Okay? Kwa mara nyingi unataka kumbadilishe mtu kwa sababu tu unaye. Hivi mlikuwa mnazungumza mwanzo katika ile hatua ya mwanzo ya pre-engagement counseling na pre-marital counseling. Unajua kuna swala la nataka nikuchumbie, twende kwa mshauri. Tunafanyaga? Tunakwenda kwa washauri wa saikolojia baada ya kushawaka moto ndani ya nyumba. Pre-engagement counseling hakuna, watu hawaendi. Nitoe 100,000 kaomba ushauri, subutu. Unavyokwenda katika unavyomchumbia mtu unasema huyu nampenda, lakini hebu twende tukapate ushauri tuone naendaje. Mwanasaikolojia mshauri anakuambia hivi, atapima strength yako na weakness ya kila mtu. Mambo gani unayaweza, mambo gani huyawezi, mambo gani utasema yote pale. Alafu atawashauri pia pale pale, bwana mnavyoona hapa iko hivi na hivi. Kwa nyie ili muende sawa, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Pia atakwambia future problems ambazo zinaweza kutokea. Nyie katika mahusiano kuna mambo fulani fulani huko mbele. Yakitokea haya wenzenu wanawashindaga, fanyeni hivi. Ndio maana Olson amefanya tafiti yake, anasema almost 50% of couples sasa hivi ni empty shells, makasha ya mayai. Hawazungumzi, hawafurahi, hawatoki nje pamoja.
Inakuwaga ni kwamba by the way tunakaa tu ndani kwa sababu tunalea au kwa sababu tusifanye watu nje wakaona kama we have problems ambazo by the way which watu wanaona kwa sababu hawatoki pamoja, hawa hang out pamoja, lakini inakuwa ni kama ishakuwa yani nikahangaike tena huko nje, nianze tena mahusiano na mtu mwingine au familia zinatujua.
By the way tu, kwa sababu commitment, kodi, tufiche. Ishakuwa yani na ndoa nyingi nikwambie rafiki yangu, hapa ilivyo ni upande ule mmoja tunakaa kwa sababu ya commitment. Yaani kwa sababu kuna ada, kuna kodi, kuna mtoto, tukae tu. Lakini ukaribu ushaondoka, shape ushaondoka,
Yeah. Du, hapo sasa.
watoto. Sasa kukuacha na watoto. Sasa kuwa afu unasema limefungwa duniani, limeunganishwa wapi na mbinguni, alafu unaambiwa msamehe 7 mara 70, kwa msiachane.
Mbinguni. Saba.
Tunabaki vipi nyumbani sasa? Tunabaki kwa ajili ya kulea mtoto.
Mnakuwa na mazoea ya kulea.
Sasa kwa nini uswitch akili yako kwamba mimi ni mwenzi wangu maishani? Ule udhaifu unaouona kwa kama sehemu ya maisha, ukauboresha, mkaenda pamoja.
Kwamba kila mtu anakuwa na vimba kivyake.
Walifanyiwa kila mtu anavimba ya.
Wewe umeamua kunifanyia hivyo basi poa, na mimi ngoja tu nikae hivyo.
Na utapenda mimi na Prado na Harrier. Kila mtu aweke mafuta gari lake.
Wewe pia si unafanya kazi.
Wewe pia. Yes, na kaa fanya mambo yako tujue mwenyewe. Jambo jingine walifanyia utafiti watu wazima, wazee wale. Kila mtu na mke wake wahudumu muda mrefu. Wakaambia hebu tuambieni, kila mtu aseme kwa ufupi sana kilichofanya mpaka sasa hivi adumu afike hatua hiyo aliyokuwa nayo. Majibu yao utacheka. Yaani kwa neno moja tu ambalo wamalizie, wamewezaje kudumu mpaka hapo na bado wapo karibu. Akasema bwana, sisi ndoa yetu ni marafiki. Yaani sisi tumekuwa marafiki. Tuko na ndoa tunataniana, mazodoana, masingi kama marafiki wa kawaida tu. Nguga ni kama kidonge hicho. Ah bwana wewe umezidi bwana. Wewe mwenyewe hujapendeza. Yaani utani wa kawaida kabisa. Sisi we are friends. Wa pili akasema mimi na huyu tangu zamani tushaona Mungu ametuunganisha katika ndoa. Kwa hiyo tukigombana sisi tunamuudhi nani? Mungu. Kwa tukigombana tunakaa Mungu hapendi. Tumalize. Tumalize. Kwa ndoa kaifunga kwa nani? Kwa Mungu. Ndio maana tumekwenda. Mungu anasema mwenzangu mimi akizungumza nikimkwaza nasema akinikwaza mimi je? Huwa naizungusha shilingi ile. Mimi najisikiaje? Ningefanywa mimi je?
Mimi nina swali. Sex ina play part kwenye relationship yoyote ile?
Ni kweli tendo la ndoa kwa maana kama kipaumbele cha kwanza mahusiano au sijakuelewa au ndani ya mahusiano
Ndani ya mahusiano ina play part yoyote?
ni muhimu sana kwa sababu
Tuseme kuanzia mwanzo wa mahusiano mpaka kuendelea ina play part?
ina play part kubwa Kubwa.
How big?
Sasa idea ya sex kwa jinsia hizi mbili tuzungumze kwanza. Mwanamke anapozungumza swala la tendo la ndoa, anasema hivi, ili mimi anipende huyu, nipate upendo wake, wacha nimpe tendo kwanza.
Kwa hiyo lazima sex itachukua nafasi kwanza.
Yeye ili ahisi kama kweli huyu atanipa muda, atanipenda. Anataka aone kwanza unamjali, unamsikiliza, unafanya nini mwanzoni mwanzoni pale, lakini mwisho wa siku pale akishaona hivi, yeah, basi unanipe na tendo. Kwa sababu ana dalili za kunipenda.
Kwa hiyo nikimchanganya sasa kwenye
Atakupa tendo. Sasa tendo kama anakupa zawadi. You fit for me. Chukua zawadi.
hiyo ina play kwa mwanamke na kwa mwanaume.
Kwa mwanamke, mwanaume sio. Mwanaume anasema hivi, ili mimi naweza kukupenda wewe, nipe tendo kwanza.
Kwa mwanamke je?
Mwanamke anataka akuone mwanaume kwanza, unatoa pesa kidogo, unamtoa out kidogo, unampa chakula kidogo.
Aha.
Kichwani anasema hivi, napendwa. Sasa nakupa nini?
Ehe.
Nakupa tendo ili nipendwe zaidi.
Ehe.
Afu uwe wa kwangu. Kwa sababu unanipa hela, unanitoa out kila kitu, afu nikikunyima je, unampa nani? Utakuwa unampa mwingine, afu nakupa tendo na mwingine huyo huyo. Kwa hiyo basi ni unanipa na mimi nakupa hii kama zawadi yako. Afu nitakuwa wako maisha. Kwa mwanaume sasa ipo hivi, wewe kama kwa unanipenda mimi, unaniheshimu, unanisikiliza nini? Nipe basi. Ukimpa anasema kweli, akikomba wewe njoo nini, ukaja kwa siku ile. Anasema huyu ni mwanamke. Huyu ni mwanamke.
Amenipa.
Amenipa, yani kama anako karibu hata kikomba upo, yani upo sexual available.
Yes.
Sexually available kwa mwanaume. Yes. Ndio maana mara nyingi unaweza kuchat na mwanaume mwisho wa siku asikwambie uko wapi? I miss you. Kwa mwanamke hawezi kumwambia mtu yeyote, aise nimetamani njoo, labda shida ya akili iko, my bipolar depression hizo. Lakini kama mwanaume kama sisi, mwanamke akwambia tu nakutaka twende, huwa ni ngumu sana.
Ni very rare.
Ni ngumu sana.
Japokuwa zipo baadhi ya watu ukiongea nao sasa hivi.
Zipo zipo ana shida za stress, stress, stress.
Yes. Yeah.
Na namna kuizungumza, azungumze wapi, anasema labda nikapate mtu nilale naye tu kidogo niondoe ndoe hizi stress, angalau nipunguze hata robo kilo ya uzito au nini.
Au labda alcohol kichwani.
Au alcohol kidogo. Alafu unajua alcohol ina shuffle problems, yani inakufanya usifikirie kipindi kile, alafu inapeleka for the future.
Baadaye inarudi tena inakurudisha.
Una freeze problems, yeah, for the future.
Haisaidii.
Haisaidii kitu, una postpone matatizo. Lakini sasa ukiwa ndani ya mahusiano, tendo la ndoa lazima liwe tendo kabisa. Sex psychology, hiyo ni sex psychology. Watu wengi wanarukiana. Yaani kupu pa namna hiyo. Tendo la ndoa alianzi utani, mlangoni, sikubusiana, hugs na nini, nusu saa ya kuandaana, dakika 40 nini. You see? Yaani ile swala la tendo la ndoa tunalipa nafasi ndogo. Hatuoni kama nafasi kubwa ya mahusiano yetu ili yaende sawa ni kufikiriana. Huyu anatakiwa aridhike pia.
Yes.
Mimi nilikuwa niridhike pia. Ukijifikiria unakuwa ni too much selfish, unakuwa selfish. Sasa mara nyingi wanaume tunawahi sisi kufika kuliko mwanamke. Na kwa sababu ya kibiolojia tuko tofauti. Na pia lazima ujue kabisa pale mwenzako nani huwa anaanzaga. Huwa tunaanza sisi wanaume, nyinyi mnachelewaga.
Yeah.
Sasa kwa nini hatumpi muda mwanamke zaidi? Nusu saa nzima iwe ni ya kwake yeye tu. Yaani unamfanya fanya yeye tu. Wewe ukavumilia. Wengi tunasemaga tu he he, alafu magomeni ya jambo haya.
Mm. Umemaliza.
Ehe, sasa shida inakuwa upande wa pili. Vipi mtaa wa pili huko kuna mtu ambaye yeye anafungua mitaro vizuri tu, hana mtu.
Eh.
Bahati Hamadi kaja binti. Ndugu yangu,
Anatumia muda wake vizuri.
unaibiwa mwanamke.
Sasa kwa hiyo hiyo ndio ile ikija kuwa kwenye mazoea ndio hiyo kuna kulipua tu.
Kuna kulipua kama ndo ule intimacy, ukaribu ushaondoka sasa, shape ushaondoka, au ndo uzungumze by the way tu, kona nampa tu kwa sababu tuko ndani, tuko ndani.
Mm. Inakuwa ni by the way unampa tu kwa sababu ni wajibu wangu.
Na ni mbaya sana kwa sababu wanawake wanahuzunika, wanazungumza sana. Na pia na sisi ili tukupe tendo vizuri tuheshimu. Kwa sababu kiniheshimu, mimi nakuja pale mahomoni yangu ya testosterone yamekuwa released, yuko vizuri na mood.
Eh.
Mke wangu mfano mimi nipo ofisini kama sasa hivi, ukatuma message.
Mm. Mm.
Niko ofisini na wewe, babe, nimekumiss balaa tupu. Yaani hapa nilivyo, saa ngapi unarudi?
Wow.
Alafu unachokipenda kile nishakuandalia. Mimi nakwambia ushanivuruga.
Kwa hiyo lazima
Mimi nasema hapo baby mama kashanikumbuka nyumbani. Najua nikija pale mimi naamsha popo.
tayari huko.
Niko moto. Nafika pale nasema bwana nikwambie basi mtaa wa pili kashushuliwa mtu. Mambo gani haya?
Ah, nakuwa ushaharibu.
Wanawake wanaleta mambo kwenye meza 80%. Gottman anasema 80% of issues zinakuja kwenye meza aleta mwanamke, tuzijadili mwanaume. Mwanaume anaziondoa, anazikataa kuzijadili 80%.
Kwa hiyo hata ule umazoea inatakiwa sisi tuwe makini nao.
Muwe makini na mada mnazozileta na pia
Tukiona kama kuna umazoea unakuja, kwa hiyo tujitahidi kuweka mazingira kwamba mimi pia natakiwa kuplay part kuweka mahusiano yetu yaendelee
yakae sawa, yakae sawa, ya machanga.
kuwa machanga, yaendelee kunoga.
Yaani kunoga. Yaani kama muogo basi ukautia kachumbari cha chandu ndo mahala pake.
Mm. Okay.
Yes, kama Na kwa faida tu hapa sijazungumza. Kuna swala, unafahamu mmea, mti. Mti ili usurvive unataka hewa, maji, unataka mwanga wa jua na mbolea. Mti unakuwa. Chukua upendo wako kama ni mmea pia. Ili mmea wa upendo ukue nyumbani kwako, unataka masikilizano, yes, ukaribu, kuambiana ukweli na amna withdraw. Tukianza kudiscuss usijitoe nje. Ule ni mmea wa upendo. Unavyozidi kumwagilizia sasa mbolea, maana ukaribu unazidi kuwa namna hiyo.
Unaendelea kuwa
Na akikupenda atakuboresha. Utashangaa sasa unanenepa.
hata mimi kuanzia leo
Ndio maana watu wengine wakiachwa, wakiachika wananenepa.
mimi nilikuwa naona kama kwangu pia kunaanza kuwa na ule umazoea mazoea. Kwa hiyo
Kwamba hebu ongea kwenye simu. Unasema? Unasema?
kwenye mahusiano yangu nilianza kuona kama kuna dalili za kuanza kuwa na umazoea, ukaribu.
Ukaribu. Okay, sasa ushatambua.
Sasa nimeshatambua na nakwenda kulifanyia kazi kuanzia dakika hii ya sasa nikiwa natoka hapa.
Sawa. Nice.
Nakwenda kulifanyia kazi, yani hapa hapa kabla hata sijaondoka.
Nashukuru.
Message ambazo nitakwenda kumtumia mpenzi wangu leo, uko aliko lazima arudi nyumbani haraka kabisa.
Na atashangaa. Sio? Yes, tufanye hivi, ukimlalamikia mwanaume na yeye tu, yeye tu, wewe unafanya nini? Kwa sababu your input determines your output. Unawekeza kiasi gani kwenye upendo wako ndio unachokipata. Sasa unaweka matango, unatakiwa upate mayai.
Mimi naitwa Tira Hassan.
Naitwa Jiwa Hassan.
Asante sana. Tutakutana tena soon.
Sure.
Tuendelee kuweka mbolea kwenye mahusiano.
Yep.
Amazing Grace, asante sana kwa production. Asante sana kwa production Amazing Grace. Asante Zaika Restaurant iliyoko Haile Selassie Road, Oysterbay. Hii ni restaurant ambayo unaweza ukatumia kwa shughuli zako zozote zile, ukiwa una birthday, ukiwa na baby shower, ukiwa tu unataka hata kuja ku have dinner we na mpenzi wako au na familia yako, the right place, na chakula pia ni kizuri. Endelea kuangalia Clouds TV.